What's up, what's up? So hii ad account imekuwa restricted kama unavyoona hapa imeandikwa disabled. Na sio hii issue tu, unaweza kuta umetumiwa email au umekuta message kwenye Instagram yako imeandikwa "you cannot run ads" au imeandikwa "ad account restricted" au "account restricted", and haya mambo yote unaweza kukuta kama mfanyabiashara. So be prepared, jiandae muda wote kikukuta uweze kusolve. And in this video nitaenda kuelekeza namna gani unaweza ukasolve mambo kama hayo and biashara yako iweze kurun, na kama sio biashara yako basi biashara ya client wako isisimame. And without any further ado, let's get started. Yes, hii ni Tanzanite Digital. Please karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, tunafundisha watu namna gani ya kujiingizia kipato mtandaoni kwa njia salama na sahihi kabisa. Vile vile tunaonyesha mifano rasmi, so hatuongelei theory tu, tunakuelekeza kwa mifano rasmi. Kwa hiyo without any further ado, hit that subscribe button kama bado hujasubscribe and let's go. Okay, so account yetu ndio hii hapa ambayo imeandikwa account disabled, na hapa hakuna option nyingine yoyote ile cha kufanya. Hata nikibonyeza hapa inaniambia close account au make active. So it's very hard kusolve issue kama hii, lakini option tuliopewa hapa ni see details. Tukibonyeza see details inatupeleka kwenye hii page pale pale ambapo tulipotoka. Okay, so na hapo ukiangalia option iliyobaki ni ku contact Facebook, okay, na nimejaribu kuwa contact, so maybe nikikuonyesha chat zetu hizi hapa, okay, nimewatumia email kwa sababu waliniambia kwamba tumekufungia account yako kwa sababu tumehisi kuna mtu anaitumia ambapo hayupo maeneo ambayo tumezoea, kwamba let's say kwa kifupi ni kwamba wametrack IP ambapo sio mimi nilipo. Kwa hiyo wamehisi kama account yangu imetumiwa kivingine, and hiyo ni issue ambayo inatokea mara nyingi, na nikawaambia kwamba ni VPN, nitumia VPN, lakini they did not understand. Kwa hiyo wakanijibu email wakaniambia "We can't confidently re-enable your payment account at this time." That means ni kwamba siwezi kurusha matangazo tena kwenye hii account, and na hiyo ndio final statement yao, and that was bad for me. So tukirudi kwenye account yetu hapa, okay, so tunafanya nini sasa kama Facebook wametuambia hatuwezi kufanya chochote? Na tukienda maybe tuseme tutengeneze ad account nyingine, nikibonyeza hapa create add a new ad account, you see siwezi kuclick, okay, siwezi kuclick. Na hapa vile vile create a new ad account siwezi kuclick. Option iliyobaki nao ni request access to an ad account. So hii ndio option ambayo tumebaki nayo hapa, ambayo tutaenda kusolve issue kama hii. And na hiyo option inaweza ikafanywa kama ifuatavyo, lakini make sure hii business manager yako mpo wawili, okay, wawili au zaidi. Kwa mfano nikija kwenye people hapa, you can see hapa kuna Daniel na Julius, okay. So that means kama Daniel amefungiwa na ad account imefungiwa, that means hawezi kufanya chochote, okay. Au mimi nimefungiwa, mimi siwezi kufanya chochote, that means Daniel ndio atafanya, au kama Daniel amefungiwa then mimi ndio nitafanya ku request new ad account. Kwa hiyo kama unafanya biashara au uko kwenye organization, make sure una business manager ambayo ina watu zaidi ya wawili kwa ajili kama backup, okay. So ikitokea shida yote ambaye hajakuwa restricted, then aweze kufanya kazi. Okay, so issue iliyopo, hakuna mtu aliyefungiwa kati yetu, lakini tunaambiwa to request ad account. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutengeneza business manager nyingine, okay. Ukiwa kwenye business manager yako ambayo ina limit ya kuwa na ad account, you see, tukiclick hapa tunatuambia tuwezi, tunaenda kwenye, una click hapa tu, okay, then una create a business portfolio. Ukisha create business portfolio utatengeneza business manager mpya, lakini kama una business manager nyingine hauhitaji ku create business portfolio. Kwa hiyo kwa mfano wangu mimi hapa nilikuwa nina business account ambayo hii hapa inaitwa Poco Brand. Kwa hiyo nikienda kwenye hii business account ambapo ni hapa, okay, naweza kuona ninaweza nika click create, ninaweza nika add. Naona hii account haijafungiwa, naweza ku add a new account, add an ad account, au nika create a new ad account, au nika request ad account. Kwa hiyo tunachofanya ni tunatengeneza ad account mpya ambapo nimeshaitengeneza, ambayo ndo hii hapa inaitwa Dan Shop. So let me show you jinsi gani nilivyoitengeneza. Hii ilikuwa pre-recorded, kwa hiyo inaweza ikawa faster kidogo.
Okay, so ukiwa kwenye hii account yako mpya, business manager yako mpya, utabonyeza hapa kwenye add, then utachagua create new ad account. Okay, utabonyeza create new ad account, utaandika jina lako la biashara. Sasa kwenye ile business manager yetu tulikuwa tuna Dan Shop na Dan Shop imefungiwa, Dan Shop 1. Kwa hiyo hii itakuwa Dan Shop 2. Okay, kama hivyo nilivyoandika, then utabonyeza next. Okay, tutatumia USD na muda wa time zone wa Nairobi. And then issue ya this ad account will be used for, manake kwamba hii ad account tunayotengeneza itatumika kwa ajili ya nani, au kama ni my business tutachagua my business, lakini kwa sababu sio business yetu tutachagua another business. Kwa sababu ile Dan Shop imefungiwa, tunajaribu kumtengenezea Daniel ad account nyingine. Kwa hiyo tuta paste hapa ID ya Dan Shop, ambapo tutaenda kwenye Dan Shop Business Manager, tutashuka chini kwenye business information, tuta copy business ID ya Dan Shop. Okay, tutaicopy hapo and then tutaenda kuipaste kwenye business, kwenye ad account mpya ambayo ndio hii tunaitengeneza. Kwa hiyo hapo tutachagua another business, then tuta paste hapo ID ya business manager, then tuta create. Baada ya ku create hapo, tutakuwa tuna uwezo sasa wa kuanza kutumia ad account yetu, lakini tutajipatia kwanza permission, na hapa tutajipatia full permission. Okay, full control, tuta assign ourselves. Then baada ya ku assign ourselves, then tuta add payment method. Baada ya ku add payment method but first utaanza kuchagua hapa, uta confirm kwanza hizi taarifa. Tanzania lazima nchi yako uliopo, na USD utachagua USD, sawa. Na kwenye time zone ni muda ambao matangazo yako yatakuwa yanaripoti. Okay, make sure unachagua GMT plus 3, okay, kwa sababu hii ndio time zone ya Kenya na East Africa kwa ujumla. Then next. Okay, usije ukachagua any other time zone, itakupatia shida sana kwenye kusoma matangazo yako uyajue vizuri. And then kwenye quad payment information, tutahakikisha tunatumia debit or credit card. Okay, kama hauna hizi ni better utengeneze virtual card kama vile M-Pesa au Tigo Pesa Mastercard ambazo ndio hii tumeitumia hapa. Kwa hiyo tutajaza taarifa za M-Pesa Mastercard ndio kama hivyo, inakuwa jina linakuwa M-Pesa Visa card. Okay, then yeah, tutamaliza hapo, tuta save and then tutakuwa tumeingia step ya VAT. Okay, hii VAT bwana, kama una biashara imekuwa registered unaweza uka request VAT then ukaipaste hapo, kwa sababu siku hizi huwa wanacharge tax kwenye matangazo 18% ya matangazo yako. Kwa hiyo ni hela nyingi sana guys. So kama una VAT paste hapa then utaendelea, lakini kama hauna uta skip tu. So mimi hapa sina, nita skip. Okay, then baada ya hapo utakuwa tayari na ad account mpya kama unavyoona hapo iko tayari. Okay, so hapa ndo tunamalizia step yetu ya mwisho na ambapo tunaenda ku add ile account ambayo tumetengeneza kwenye Poco brand kuja kwenye Dan Shop. Okay, so make sure kwenye Dan Shop Business Manager and then uta click hapa, uta request access to an ad account. Okay, uta click hapo na baada ya kuclick hapo utachagua page ambapo page iliyopo ni Dan Shop, then next, and baada ya hapo itakuomba ID ya ile ad account uliyotengeneza. Nilikuwa nishai copy, so nitaipaste hapo and baada ya kupaste nitajipatia full access ya hii ad account. Okay, full control and then nita confirm, and baada ya hapo itakuwa ina hama sasa inakuja huku. Okay, request sent na itakuwa iko tayari. Nita close and kama unavyoona hapo imeongezeka Dan Shop brand on this. Unaona kuna Poco brand on this, lakini ipo kwenye account yetu. So kama ni client wako unaweza ukamtengenezea account mpya kama hivyo na akaweza kufanya kazi, na unaweza ku assign people. Let's say unataka sasa umpatie ile ownership yule client, unaweza ku click hapo then ukampatia assign, ukampatia full control ya hiyo account. So hii ndio njia ambayo watu wengi wanatumia vile vile kuambia watu kwamba tunakufutia deni, tunafanya nini, lakini in reality wamekutengenezea ad account mpya ambayo let me show you mfano kama huu hapa. Okay, so hizi ni ad account zote, hizi ni ad account zimetengenezwa, lakini maybe umemwajiri mtu au umemuomba mtu, bana, nataka unifutie deni. What they do, kwa mfano ad account hii hapa, sawa, nikienda hapa kwenye view payment method nakuta nadaiwa kiasi cha dola 61, sawa. So yeye anachofanya ni anatengeneza ad account mpya. Kwa mfano yeye anatumia business manager kwa computer whatever, and then ana click Ana create maybe ad account kama hii hapa number 1. Anaweza ikipatia hata jina vile vile kama hili, maybe akabadilisha herufi moja tu, sababu mara nyingi huwezi kuconcentrate na hii ID, okay? Akishatengeneza hii ad account inakuja inakuwa zero kabisa, inakuwa haina pesa yote. Kwa hiyo hiyo ni tricky, lakini ni si shauri kama wewe uko serious na kurusha matangazo, unafanya biashara, kwa hiyo lipa deni lako ili account yako iwe safe siku zote, okay? So that's it. Kama umefurahia video hii, please naomba uleave a like video hii. And kama mtu yote mwenye shida ya maybe matangazo yake ama amefungiwa account na umejaribu kufanya hizi njia umeshindwa, please just text me, nitaacha namba yangu kwenye description, au unaweza kujoin account, I mean channel yetu ya WhatsApp, okay? Nitaacha vile vile link kwenye description, na I'm very sure utajifunza zaidi na zaidi. So please don't forget to subscribe and take care you all.